Ina maana itabidi uangalie suala la urafiki wa mke wako, nani rafiki zake. Haya mambo ya kumwacha tu shoga yake nani, sio shoga yake, bila ya kuangalia mipaka na kuchunga maadili na heshima, ili jambo kwenye Uislamu halitakiwi. Haya ni katika masuhulia yako wewe mwanamume, na hakuna mambo yanayoharibu ndoa za watu kama urafiki mbaya wa wanawake. Na ukitaka kumjua mtu tabia zake, angalia rafiki zake. Anil mar'i la tasal wasal an qarini. Mtu mara nyingi usimuulizie yeye mwenyewe, waulizie marafiki zake ni kina nani. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalilu. Siku zote mtu yuko na tabia ya rafiki yake, basi mtu atazame nani amfanye rafiki. Kwa hiyo wewe utakiwa wewe ulisimamie hili, umsimamie mke wako. Usije ukaona kwamba mwanamke akaona au jamii ikawa yaona kwamba ukimsimamia mke wako katika kuchagua marafiki na ukaisimamia simu yake kwamba eti hili ni gubu. Ah, sio gubu. Lazima ujue mke wako na umpe maelekezo juu ya matumizi ya simu yake. Na hili hapana, hili silitaki, hili hapana, hawa sio watu wa kuwasiliana nao, hii mitandao hii hapana. Leo wanawake wameachwa majumbani, hawana maelekezo, hawana miongozo, wajisimamia wenyewe, wana kazi ya kujifotoa huko na kujirusha kwenye mitandao. Wanawake hao, huyu si mke wa fulani, huyu si mke wa mtu fulani. Basi kuna vituko vingi vingi vingi, lakini wake za watu, dada wa watu hao wanaofanya haya. Kwa nini? Kwa sababu wanaume wameacha usimamizi wa mambo yao.